Leo umedondoka Mbagala Zakhem, unatarajia kufanya show kwa watu wale wa hali ya chini kabisa. Unajua Mbagala ni uswahilini na nini, naona mziki fulani laini, mziki umepakwa mafuta. Umejiandaje kukutana na watu wako?
Nimejiandaa vizuri na nafurahi kama unavyoona watu ni wengi na burudani itakuwa nzuri vile vile. So I'm happy to be here. Nashukuru sana kwa Harmonize kuweza kunipa hii nafasi ya kuweza kumsupport, so nashukuru.
Kabisa. Wasanii wengi sana wakipataga show za nje kama hivi wanakuwaga na ile hofu ya playlist, wanasema kuna nyimbo ndo natakiwa nizipige huku. Wewe una hiyo hofu, tutarajie ngoma zote au kuna baadhi ya ngoma ambazo utaperform?
Watu, siwezi kuongea kila kitu hapa, nitakuwa nimeshaondoa ile utamu wa show. So tusubiri tuone kitu nilichoandalia watu wakazi wa Mbagala, so tupo kwa ajili yao na tunawapenda sana.
Kabisa. Anaitwa Maua Sama, msaga sumu kabali yao, mzee wa show. Wewe kuondoka na kijiji imekuwa ni kawaida yako na kufanya show Mbagala imekuwa ni kawaida yako. Inakuwaje kwanza?
Poa bwana, mambo vipi?
Show kali. Simu ya Harmonize kwamba utakuwepo bwana Mbagala, uliipata ukiwa wapi?
Nikiwa kwangu nimetulia tu, unajua sio Ya.
Na mkeo kidogo unapata upepo. Ulivyosikia utakuwepo Mbagala, ukaipokeaje mzee mwenzangu?
Hamna, nilipokea vizuri tu, nilipokea vizuri kwa sababu unajua hizi show kabisa kwa show kubwa. Kwa hiyo inakuwa una enjoy kiasi fulani, nilifurahi kiukweli. Nikajua kabisa kwamba niko na Konde Boy, mambo mazuri.
Kabisa. Wewe unadhani leo kitu gani tutakiona pale?
Yaani haina zaidi kumbe mimi nataka watu wacheze.